African Americans ni watu tu ambao wana hate. I don't know why. Bro, we are all Africans. Ambapo sisi tunataka kwenda kuperform international. People, they don't care. Watanzania mnatakiwa calm down. Just calm down, guys. Angekuwa Diamond ungesema yo, you see, amelipa huyo. Angalia maneno ambayo anaambiwa, lakini he is Rema. Yo, mambo vipi guys? Mimi ni Solid CK, the one and only Papi moto kabisa. Na siku ya leo nataka nikuonyeshe kwamba Watanzania mnatakiwa calm down. Just calm down, guys. Wasanii wetu wanajitahidi kwenda kwenye hizo level kubwa, lakini sometimes wakipostiwa kwenye pages kubwa tunakuta bad comments kwa sababu wengi wanasema wamelipa kupostiwa, lakini pia hata wasanii wetu wakienda kuperform nje, ile audience maybe haina vibe na hizo ngoma zao, lakini pia unakuta audience ni ndogo. Umeona watu wanasema Waafrika bado sana. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba these people are just hating. Yani watu ambao wapo huko nje tayari they are just hating. Yani kunatakiwa kufanyika kazi kubwa sana ili watu waendelee kwenye muziki, especially kutokea Tanzania ama East Africa. Let me say that. Kwa sababu imagine hii ni page kubwa ya huko nchini Marekani, rap imekuwa ikiposti kazi za wasanii, sio tu wa hip hop, wasanii wa aina yote, as long as you are known na umekuwa ukifanya mambo makubwa sana. Pia project kubwa ambazo zikiwa zinaachiwa na wasanii wakubwa, mfano labda Eminem anaachia album, labda Drake anaachia album, atatangaza hapa na story tofauti tofauti ambazo ni kubwa, umeelewa? Hata Burna Boy na Davido wamekuwa wakipostiwa kwenye hii page. Sasa jana wameposti Rema kwa sababu Rema yuko mbioni kuachia album yake. Julai tarehe 11 ataachia album yake, umeona eh? Sasa rap wakawa wameposti hii, wakaandika "Rema is dropping his new album this week", na kwenye caption wakasema "Rema just announced a new project, he is coming July", umeona 11th. So unaweza ukaona kwamba walikuwa wana promote kwamba this guy kwa sababu amefanya tayari major song. Umeona ngoma kama ya Calm Down imeenda all over Europe huko, imefanya vizuri, umeelewa? Na amefanya na msanii mkubwa Selena Gomez. So you can see kwamba ni mtu ambaye tayari yuko kwenye matawi hayo. Remind you, Rema amesha perform O2 Arena, sio? Umenielewa? Ameshaenda kufanya show ya peke yake O2 Arena, so ni mtu ambaye tayari he's there bro, anafahamika. Sasa nataka nikuonyeshe kwenye comment the way watu wanamdiss huyu mshikaji is like ni underground, so umeelewa? African Americans ni watu tu ambao wana hate. I don't know why bro, we are all Africans, so umeelewa? Okay, huyu hapa anasema "Rap, how much bro paid you all?" Anamaanisha kwamba huyu jamaa amelipa shilingi ngapi ili apostiwe. Really? Ni msanii mkubwa tayari. How alipe? How? Huyu jamaa amefanya tayari major hit tayari. Anafahamika bro. Si umeelewa? Haya, tunaenda kwenye comment nyingine. Huyu hapa anasema "I think this is an advertisement." Yani anahisi kwamba hili ni tangazo. Yes, ni tangazo. Come on. Yes, ni tangazo. Huyu ni msanii mkubwa, imagine. Okay. Huyu hapa anasema "African Americans hating all the time." Yes, for real. Yani Waafrika ambao wamezaliwa Marekani ama wenye asili ya Uamerika wamekuwa wakihate all the time. I don't know why. Si umeelewa? Nikiangalia hizi replies hapa, huyu hapa anasema "African Americans hating Africans, African Americans jealousy of Africans." Yes, of course. Waafrika wanaoishi Marekani wamekuwa wakihate tu Waafrika wenzao, lakini pia wamekuwa na wivu na Waafrika wenzao. They don't want these songs ziende major, ziende mbali. Wataka waone always wazungu ni watu ambao wana perform vizuri, si umeelewa? Okay, nitaenda kusomea nyingine. Hii hapa inasema "Some of you all gotta be trolling because you all know he is internationally big, right? He's major African and Europe, so wherever your favorite lil wherever is, he's way bigger." Si umeelewa kwamba hawa wanatakiwa waelewe kwamba huyu mshikaji ni mtu ambaye tayari ni mkubwa Afrika, lakini pia ni mkubwa kwenye some countries in Europe. So wao watake wastake, watakiwa wakubali tu kwamba this guy is now popping. Okay, hizi hapa ndo worst comment ever. Huyu hapa amesema "We don't care rap", yani wenyewe hawajali. Mwingine akaja kusema "Bro, nobody is listening to this." Si umeelewa? Hakuna mtu ambaye anasikiliza hizi ngoma. So you can see how much these people are hating. Si umeona? Mwingine akaja kusema, at least huyu hapa amekuja kufinalize kwamba amesema "If you posting shit like how much he paid you all, then you don't know music." Kama unahisi kwamba Rema amelipa, mnakuja mnauliza Rema amelipa shingapi kwa ajili ya kupostiwa, basi wewe ufahamu music. You don't know Afrobeat bro. Just calm down, chill. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Rema amelipa kwa ajili ya kupostiwa kwenye hii page.
Na tunafahamu Rema tayari ni msanii ambaye ni mkubwa. Ukimweka Rema and Diamond, maybe Rema tayari yuko hapo kwa sababu ameshafanya mambo makubwa. Performing 202 na kujaza pale ni way big, inaonekana tayari ni mtu ambaye amefahamika to the major level. Sasa kitu ambacho nitaka niwaonyeshe hapa ni kwamba you can see still people are hating so much. Natolea mfano mdogo, angekuwa ni Diamond ama Rayvanny ama Harmonize ama Alikiba angepostiwa hapa, tungesema we are still down. Lakini imagine ni Rema kapostiwa, lakini ukiangalia most of the comments, sisemi comment zote zilikuwa ni mbaya, no, ila most of the comments ambazo ziko hapa ni kama zinamshusha thamani Rema, ni kwamba msanii mdogo hawamjui, hawataki kusikia mziki wake. Lakini pia wengine wamekuwa wakiuliza with this guy, si umeelewa? Though kuna wa Nigeria wamekuwa kimsupport, na unaona mtu kama huyo hapa amesema kama unahisi Rema amelipa kwenye kupromote hii post, basi wewe ufahamu mziki, kwa sababu waliokuwa wanafahamu mziki wameona thamani ya huyu mshikaji mpaka wamempost kwenye hiyo page. So what I'm trying to show you guys ni kwamba still haya maneno yapo hata kama ungekuwa msanii mkubwa kiasi gani. As long as you're Africans, this shit is here. Angekuwa Diamond ungesema yo, you see, amelipa huyo. Angalia maneno ambayo anaambiwa, lakini he is Rema, anaweza akawa hata amelipa, lakini look at the words ambao anashushiwa hapo chini na watu kutokea huko ambapo sisi tunataka kwenda kuperform international. People, they don't care. So you can see this, he music is a hard shit.